Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Tunatekeleza. Kama ilivyo ada, tunajadili masuala mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanayofanywa mahususi na serikali ya awamu ya sita katika mambo ambayo yanalenga kuleta maendeleo ya wananchi, kudumisha umoja wao, amani, lakini pia na kuleta usalama, lakini na udugu miongoni mwao. Leo tunazungumza kuhusiana na zoezi la usalimishaji silaha haramu kwa hiari. Zoezi hili likianza tangu Septemba 5 mwaka huu wa 2022 na miisho yake ikiwa ni mwezi wa 10 tarehe 31 mwaka huu wa 2022. Kwa nafasi kubwa sana leo tutakwenda kuzungumza na kufahamu ni nini silaha haramu. Tunapozungumza silaha haramu tunamaanisha nini? Ni vigezo gani vinavyofaa kwa mtu kumiliki silaha? Lakini kikomo cha mtu kumiliki silaha kinakuwa ni kipi? Kwa nini inaitwa silaha haramu? Kwa nafasi kubwa sana mimi ni Esero Mafuru, nashirikiana na mtangazaji mwenzangu Eshe Mohidin, lakini pia bila kusahau mwongozaji wa kipindi hiki Henry Mbilinyi. Na sasa leo katika kipindi hiki tunakwenda kuzungumza na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Renada Milanzi. Yeye ni mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa silaha na leseni. Anakwenda kutupitisha kwenye ABCD zote kuhusiana na zoezi la usalimishaji silaha haramu, ni kwa bara la Afrika, lakini pia ni matakwa ya dunia, na Tanzania ikiwa mwanachama wa jumuiya hizi inalo jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba inakwenda sambamba na wengine. Karibu sana ACP Milanzi, tuzungumze pamoja kuhusiana na zoezi hili.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, kwa kwanza ACP Milanzi, tupate kufahamu tangu zoezi hili linatangazwa, serikali ilipotangaza chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi akatangaza pale Dodoma viwanja vya Mashujaa, naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini akimwakilisha waziri wa mambo ya ndani, msamaha ule ukatolewa, tunasema takriban miezi miwili kuhakikisha kwamba silaha zilizozagaa mitaani, silaha haramu zinawasilishwa kwenye maeneo husika. Hebu tupate tathmini, zoezi hili lilianzaanzaje mpaka leo tunapozungumza limefika katika hatua gani ambayo nyie jeshi la polisi mnaiona hapa ni mahali penyewe?
Ndugu mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, kwamba ikumbukwe tu kwamba zoezi hili la usalimishaji wa silaha haramu limetokana na makubaliano ya nchi wanachama wa Afrika katika kikao chake cha 29 ambacho kilifanyika tarehe 3 mpaka tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2017, ambapo walikubaliana kwamba watenge mwezi katika mwaka kuanzia hii mwaka 2017 mpaka mwaka 2020, na mwezi huu ni mwezi Septemba, wa kutoa msamaha kwa wananchi kuweza kusalimisha silaha haramu ambazo wanazimiliki bila kufuata utaratibu wa kisheria. Na ilipofika mwaka 2020 wakaona bado muda haujatosha. Kwa hiyo waliongeza tena muda mpaka kufikia mwaka 2030. Kwa hiyo hivi tulivyo tunatekeleza sasa kile kipindi cha nyongeza. Na Tanzania tulianza kutekeleza makubaliano haya mwezi mwaka jana 2021, ambapo mwezi Novemba ndio ulitangazwa kuwa ndio mwezi wa msamaha kwa Afrika, na ilikuwa ni mara ya kwanza sasa kuanza kutekeleza makubaliano haya, na tulitekeleza kuanzia tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 30 Novemba, na matokeo yake tulipata silaha haramu 228 Kwa nchi nzima.
Kwa nchi nzima.
Na mwaka huu Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimechaguliwa barani Afrika, ukifuatiwa Liberia na Togo, ambapo Umoja wa Mataifa kupitia ile ofisi ambayo inashughulika na masuala ya silaha, yani United Nations Office of Disarmament Affairs, wakishirikiana na Umoja wa Afrika, lakini kwa msaada wa serikali ya Ujerumani, wamezichagua hizi nchi tatu, Tanzania ikiwemo, kuweza kusaidia sasa kufanya kampeni kabambe kuwataka wananchi waelewe nini mwezi wa msamaha wa Afrika, yani Africa Amnesty Month, na waweze sasa kurejesha hizo silaha haramu kwenye mikono ya sheria, yani Kwa jeshi la polisi. Na baada ya kuteuliwa huku ndiko serikali napo ikachukua hatua sasa kwa mwaka huu, kama ambavyo umezungumza awali, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilitoa sasa tangazo la msamaha ambalo lilitoka mwezi Agosti 2022 tarehe 26, tangazo namba 537, ambapo wananchi sasa wamepewa ile fursa ya kuweza kusalimisha silaha zao wakiwa wanakwepa kutiwa hatiani kwa kukutwa na silaha haramu mikononi mwao.
Umesema Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu za Afrika ambazo zimeteuliwa kufanya hii kampeni ili ionekane ina mafanikio kwa Afrika pengine. Kwa nini Tanzania?
Kwa nini Tanzania? Ni kutokana na juhudi ambazo zimeonekana zinafanyika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na namna ambavyo tunatekeleza makubaliano mbalimbali ya kikanda na kimataifa katika kuhakikisha kwamba biashara haramu ya silaha haifanyiki kwenye nchi yetu na uzagaji wa silaha haramu ndogo ndogo na nyepesi hazifanyiki katika nchi yetu. Na hii inakuja kwamba kwa nini huu mwezi wa Afrika tuliona mwaka 2000 pale ambapo wakuu wa nchi walikubaliana, wa Afrika walikubaliana kupitia azimio la Bamako Mali kwamba waondoshe biashara ya silaha haramu katika bara la Afrika na waondoshe uzagaji wa silaha haramu katika bara la Afrika. Na baada ya azimio hili tukaja sasa na itifaki ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2001 ambayo nayo ilikazia hapo kwamba nchi zihakikishe zinazuia na kuondosha uzagaji wa silaha haramu, lakini pia zinazuia biashara ya silaha haramu katika nchi zao. Na kwa kuwa Tanzania pia ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa, lakini pia ni mjumbe wa Umoja wa Afrika. Tukaja tena mwaka 2004 tulikuwa na azimio, tulikuwa na itifaki ya Nairobi ambapo nayo ilikuja na msisitizo ule ule wa kuhakikisha kwamba nchi zetu za Afrika Mashariki, lakini nchi za Maziwa Makuu na nchi za pembe, ile pembe ya Afrika, Horn of Africa, lakini na nchi jirani zake zote kwa pamoja zinaungana kuhakikisha kwamba biashara ya silaha haramu inatoweka katika nchi zao, lakini pia uzagaji wa hizi silaha ndogo na nyepesi zinakuwa zinaondoka. Na wakaunda kituo cha kikanda kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa itifaki hii ambacho kinaitwa RECSA, Regional Center for Control of Small Arms and Light Weapons. Yes.
Kwa hiyo kikaundwa ili kuhakikisha kwamba mambo haya
Kwa hiyo sasa Tanzania kwa kuonekana namna ambavyo imeweza kutekeleza makubaliano na itifaki hizo na makubaliano hayo, ndio maana sasa kuona kwamba sasa kuwa ni moja ya nchi ambazo zinaweza kupewa msaada ili ziweze kusaidia katika kuelimisha na kuhamasisha umma kutambua mwezi wa Afrika, mwezi wa msamaha wa Afrika, lakini pia kuweza kuelimisha jamii kujua madhara na faida ya mwezi huu.
Naam, anachokizungumza ACP Milanzi ni kile kile tu kwamba kimo pia kwenye ajenda ya Afrika ya mwaka 2063, anasema Road to 2063, ililenga pia kwamba inapofikia mwaka 2020 basi kuna kitu kinasema silencing the guns in Africa, kwamba tuwe tumeshanyamazisha silaha barani Afrika, ikiwemo ni zoezi lenyewe la kukusanya silaha ama kusalimisha silaha haramu. Kwa hiyo ni mpango ambao umeendelea toka katika kipindi chake cha pili kufikia mwaka 2030. Hebu sasa tufahamu ACP Milanzi, baada sasa ya haya yote Tanzania ikapata nafasi hii, nyie mkaingia kazini, mlitumia njia gani kupeleka elimu hii kuhakikisha kwamba lengo hili linafanikiwa la kusalimisha silaha haramu?
Kwanza tulianza na uzinduzi. Baada ya kuwa Mheshimiwa Waziri tayari ameshatoa tangazo la msamaha, tukaanza na uzinduzi wa kampeni ya uhamasishaji nchi nzima, na uzinduzi huu ulifanyika tarehe 5 Septemba 2022 pale mjini Dodoma. Na baada ya uzinduzi sasa tukaanza kufanya uhamasishaji. Kwanza tulikutana na makamanda wa polisi mikoa yote na vikosi vyote, na tukawaelimisha nini mwezi wa msamaha wa Afrika ili waweze kufahamu, ili wanaporudi kwenye mikoa yao sasa waweze kuhamasisha umma na jamii iliyopo kwenye mikoa yao wakishirikiana na viongozi wengine wa serikali, wa kisiasa, wa kidini na jamii kwa ujumla. Wote tuweze kubeba haya maono na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba silaha haramu zinaondoka katika nchi yetu.
Kwa hiyo zoezi lote likafanyika kwa nchi nzima. Sasa baada ya kupitisha elimu kwa makundi yote hayo, akiwa chini ya elimu ikipelekwa zaidi na ma-RPC, tunaweza kusema kuna matokeo gani ambayo tunayatazama tunapokuwa zoezi hili linapokuwa limeshahitimishwa tayari mwezi wa Oktoba?
Lakini pia tukumbuke kwamba wakati tunazungumza na makamanda hawa tulikuwa na mikoa mitatu ambayo iliongezewa nguvu zaidi. Mikoa hii ikiwa ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga na mkoa wa Tabora. Na ilichukuliwa kama mikoa darasa kwenye kanda. Tukiangalia Tanga kwa kanda ile ya pwani na kaskazini kidogo, lakini Tabora ikiwakilisha kule nyanda kanda ya
Magharibi mwa nchi, lakini na ziwa kule.
magharibi na maziwa kule juu, na tukiangalia Morogoro inakuja huku kanda ya mashariki na nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kule tulikwenda na kufanya semina na warsha kwa watendaji wa serikali, watendaji wa kisiasa, viongozi wa dini, makundi mbalimbali, wanawake, vijana, walemavu, na lengo hasa ni kwamba kila kundi liweze kupata uelewa wa mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha, ili kila kundi sasa lianze sasa kutoa elimu katika eneo lake, kwa sababu mtu mmoja huwezi ukasikika sehemu yote. Tunaweza tukazungumza hapa leo kwenye television, lakini si watu wote wanaweza kuona hiki kipindi kwenye television, au si watu wote wanaweza kuona taarifa hizi kwenye kusikiza hizi taarifa kwenye radio. Kwa hiyo kwa kuonana na kufanya uelimishaji huu na makundi haya, tulitegemea kabisa kwamba hizi taarifa zitakwenda mpaka ngazi ya vitongoji, ngazi ya kaya, na ndicho ambacho kimefanyika. Tumeona matokeo ambayo yamejitokeza na Tabora yalikuwa mazuri. Tuliangazia kwenye kipindi cha Tunatekeleza cha tarehe 22, tuliona ambavyo watu walipata mwitikio kwa namna ya kupata hizi taarifa kupitia viongozi wao ambao walihudhuria hizo semina mbalimbali na warsha. Lakini pia tumeona Morogoro na Tanga ambapo pia wananchi pia wameweza kuitikia, lakini kupitia sasa semina hizo, kwa kuwa pia zilikuwa zinaonyeshwa kwenye vyombo vya habari, zinaonyeshwa kwenye makundi sogozi ya mitandao ya kijamii, hata mikoa mingine nayo iliweza kujifunza kutokea kule. Na tumeona Singida ambayo haikuwa moja ya mikoa ile ambayo iliwekewa nguvu zaidi, lakini kupitia taarifa za kwenye televisheni, taarifa za kwenye radio, taarifa za kwenye vikundi sogozi, mitandao ya kijamii, waliweza kufanya vizuri pia nao. Wananchi waliweza kupata habari na waliweza kurejesha silaha hizo. Mheshimiwa Waziri atakuja kutoa sasa taarifa yake. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani atatoa taarifa ya takwimu namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa mwaka huu wa 2022.
Naam, tutaisubiri tathmini hiyo kwa kina kabisa kufahamu ni kwa namna gani wananchi wameitikia na kuwa ndani ya muda huu wa msamaha, ambapo wataalamu wenyewe jeshi la polisi wanasema ni muda ambao sasa ni kama sheria imenyamaza, haifanyi kazi. Kwa hiyo inakupa nafasi wewe kusalimisha silaha hii, ukienda hutoulizwa. Watu tulipata shuhuda mbalimbali kule Tabora, Singida, watu wamesalimisha silaha zao, hawakuulizwa kwa namna yoyote kwamba kwa nini ulikuwa unamiliki silaha ama la. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni la kulenga tu kuweka mustakabali wa taifa la Tanzania katika amani na kuendelea kuifanya kuwa juu ya vilele vya kutegemewa. Ndio maana ni miongoni mwa nchi tatu ambazo zimechaguliwa kama mfano kwa ajili ya kulitekeleza zoezi hili. Sasa ACP Milanzi, tufahamu kuna kumiliki silaha kihalali, lakini pia silaha hizi ambazo zinasalimishwa ni haramu. Tupate tofauti hapa kwanza.
Ipi ni silaha halali na ipi ni silaha haramu?
Silaha haramu ni ile silaha ambayo mtu yeyote anaimiliki bila kufuata utaratibu wa kisheria. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa kwa sheria, na sheria ambayo inaongoza umilikaji wa silaha ni sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake za mwaka 2016. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anamiliki hii silaha ndogo na nyepesi bila kufuata utaratibu wa sheria hii ambayo tumeitaja, basi huyu atakuwa anamiliki silaha hiyo isivyo halali na silaha hiyo itakuwa ni silaha haramu. Kwa hizi silaha haramu sasa ni zipi sasa? Hii silaha haramu yawezekana kuwa ni silaha ambayo mimi au wewe umeinunua kwa mtu yoyote, lakini haijulikani hata chanzo chake ni wapi, kwa sababu silaha yote ile ambayo tunasema kwamba ni halali itaonekana mtiririko wake kutoka kiwandani mpaka imekufikia wewe, lakini hii ambayo ina mkatiko haijulikani imetoka kwenye kiwanda kipi, hiyo silaha ni haramu.
Ni kama imechepushwa tu.
Imechepushwa. Lakini pia kuna zile silaha ambazo pia ni zilikuwa halali, maanake kwamba zinajulikana zilitengenezwa wapi, halafu mtu akaja akapata umiliki kihalali kwa kufuata sheria, lakini huyu mtu sasa hivi ni marehemu, amefariki, na bado hiyo silaha kuna mtu yuko nayo, labda ni ndugu wa huyo marehemu, na wakati mwingine kwa kutofahamu sheria au kwa makusudi anadhani kwamba hiyo silaha ni ana uhalali nayo kwa sababu aliyekuwa anaimiliki ni baba yake au mjomba yake au ni mama yake au ni shangazi yake.
Imerisishwa, wanasema nimerisishwa.
Yeah, kama atakuwa amerithishwa. Kwa hiyo silaha nayo inageuka kuwa kwenye kundi lile la haramu. Lakini pia kuna watu wamemilikishwa pia kihalali, na silaha hii unapomilikishwa unapata leseni. Sasa leseni hii inauishwa kila mwaka kuanzia mwezi wa 7 hivi tulipoingia mpaka kufikia mwezi wa 9 ni kipindi cha kuuisha leseni. Kwa hiyo leseni hii ina umri wa mwaka mmoja. Sasa kama leseni yako ni mfu, unakaa na silaha hiyo, silaha ni haramu.
Ni haramu, okay.
Ni kama vile ambavyo unaendesha gari, una leseni ya udereva. Leseni ya udereva ikishaisha muda wake, ukikutwa pale njiani unaendesha gari, wewe si dereva. Ndivyo hivyo hivyo kwa silaha hii. Kwa hiyo silaha inageuka kuwa ni silaha haramu. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo tunasema kwamba ni silaha haramu. Lakini silaha halali sasa ni zile silaha ambazo labda nimenunua kwako ndugu Mtanzania, kwako Bwana Mafuru, ulikuwa unaimiliki kihalali kwa kupitia sheria yetu ya mwaka 2015, lakini pia kulikuwa na sheria ile ya nyuma ya mwaka 1991, na una leseni yako unailipia kila mwaka. Sasa ukasema mimi bwana basi labda umri wangu umeshakwenda, nimeshakuwa mtu mzima, siwezi tena kutunza silaha hii, nataka kuiuza. Lakini unataka kuiuza, lazima huyu anayeuziwa naye si kwamba tunauziana kama njugu. Hapana, utakuja kwa tutaenda polisi au kwenye duka, kwenye ghala lolote ambalo linatambulika na serikali, itaenda kuhifadhiwa hiyo silaha na utapata pale risiti ya kuhifadhi silaha hiyo. Kwa hiyo utairudisha sasa, mtakuja mtauziana, mtaandikishana mikataba yenu, hiyo silaha sasa itakuwa halali. Utaanza sasa mchakato wa namna ya kuimiliki hiyo silaha. Hapo tayari umeshaipata kwamba tunasema una silaha, lakini bado hauwezi kuitumia, iko imehifadhiwa katika sehemu salama. Lakini kuna nyingine tena tunasema kwamba silaha umeenda kuinunua kwenye duka linalouza silaha, sio Kariakoo, sio Posta.
Kuna maduka maalum.
Kuna maduka maalum ambayo yamepata kibali kwa mujibu wa sheria hii ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015, ambapo tuna duka la Mzinga, tuna duka Tanganyika Arms. Haya maduka mawili yanafanya hivyo. Kwa hiyo utaenda utanunua, ukishanunua utapewa risiti yako, itabaki pale. Unakuja na risiti yako, sasa unaanza taratibu ya namna sasa ya kumiliki silaha.
Naam, kwenye taratibu ya namna ya kumiliki silaha, pengine unapokuwa anatazama hapa Mtanzania anataka kumiliki silaha kwa madhumuni mbalimbali, utaratibu wa kumiliki silaha, mtu anapita kwenye ruti gani ama kwenye njia gani mpaka silaha inamfikia mkononi mwake kihalali?
Kwanza, ili uweze kumiliki silaha, kwanza uwe na umri wa miaka 25 kwenda juu, yaani si chini ya miaka 25.
Kwa hiyo kuanzia
Japokuwa kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mtu mzima Miaka 18.
miaka 18. Kwa nini 25 sasa?
Tunakwenda 25 kwamba hapa tayari huyu mtu ni mkomavu. Ni mkomavu huyu. Tunaona kabisa huyu hata kwenye madaraka anaweza kupewa madaraka, tunaweza kumpa hata mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji akatuongoza, kwamba tayari ameshapevuka miaka 25 kwenda juu. Awe ni mwanamke awe ni mwanaume, ana kivi. Lakini pia awe ni Mtanzania au Mtanzania mkazi, amepata ile residence, wanasema kile cheti cha ukazi kutoka jeshi la uhamiaji. Lakini pia awe na akili timamu. Unaweza kuwa ni Mtanzania, unaweza kuwa na miaka 25 lakini akili zako timamu, sio mlevi wa kupitiliza, yani kwamba umeshakuwa umepata ule uraibu kwamba wewe ukiamka asubuhi bila kupata kilevi akili yako bado haijakaa sawa. Huyu kwenye hii sifa Hayumo, anaondoka.
Hayumo.
Lakini pia asiwe amewahi kushtakiwa kwa kosa lolote la jinai. Yaani huyu ni Mtanzania yule raia yule mwema, hajawahi kukutwa na kosa lolote la jinai. Lakini pia tunasema kwamba asiwe na ulemavu ambao unaweza kumpelekea kushindwa kuimudu hii silaha. Maana hapa hatutaki kufanya ubaguzi. Kwa sababu kuna mwingine bahati mbaya amepata ulemavu ambao atashindwa kuimudu vizuri silaha yake. Na tunasema hii silaha si ya mtu mwingine. Hii silaha ni ya huyu ambaye ameiomba.
Ni ya huyu mtu ambaye amemilikishwa.
Hatuhitaji kwamba fulani naomba nishikie kwanza nifanye, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye ana ulemavu ambao kwa kweli atashindwa kuimudu silaha yake yeye mwenyewe, basi atakuwa naye amepoteza, hatakuwa na sifa hiyo.
Naam, sasa mtu ameshamiliki hizi silaha zake ama yuko na silaha yake tayari, kuna ukomo wa kufikia kwamba sasa silaha hii huyu mtu hastahili tena kuwa nayo. Kuna makosa gani yanayofanya mtu ashindwe sasa kuwa kwenye vigezo vya kumiliki silaha?
Kwanza kuna ule ukomo wa hiari, kwa sababu sheria imekaa kimya katika eneo hili, lakini tunasema kwamba mtu yoyote yule ambaye umri wake umekwenda, yeye mwenyewe tu kutoka kitandani kuja hapa bustani inakuwa ni shida kwake. Huyu mtu hata kwenda bafuni ni shida. Kwa hiyo tunasema umri unapokuwa mkubwa, basi aone kwamba ule uwezo wa kuweza kumiliki umemshinda, airudishe katika kituo cha polisi kilichopo jirani yake. Na baada ya kuirejesha ataendelea na taratibu zingine, iwapo kama anataka kuiuza au anataka kumrithisha ndugu yake, ili huyo ndugu yake sasa aanze kufanya taratibu zile za namna ya kuweza kumiliki silaha. Lakini pale umri unapokuwa umekwenda, basi afanye hivyo. Lakini kuna maradhi pia, mtu anakuwa ameugua, amepata kiharusi, amepata ulemavu ambao hapo awali wakati anamiliki hakuwa na ulemavu huo ambao umemsababishia sasa anashindwa kuimudu silaha yake. Naye pia anashauriwa kuirejesha hiyo silaha kwenye kituo cha polisi wakati taratibu zingine wa namna ya kuiondosha hii silaha kwenye umiliki wake zikiwa zinafanyika. Lakini kuna wale ambao sasa wanafikishwa ukomo kwa kulazimishwa na sheria kwamba huyu mtu amefanya kosa la jinai akiwa anamiliki, akiwa na umiliki wake halali, basi hiyo itamuondoa kwenye sifa ya kuwa mmiliki wa silaha. Kwa hiyo mara moja hiyo silaha yake atanyang'anywa na itahifadhiwa kwenye kituo cha polisi. Na hii sasa inakuwa si kwamba mimi nataka kumuuzia fulani, hapana.
Hii umenyang'anywa, yani imetaifishwa, inataifishwa. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba unamiliki kihalali, ukitenda kosa la jinai tunataifisha. Huna tena ule msamaha kwamba unaweza ukampa mtu mwingine. Hapana. Lakini kuna lile kosa lingine kwamba mtu anashindwa kuitunza silaha yake vizuri. Yuko anayo lakini hawezi kuitunza vizuri. Huyo nayo tutamnyang'anya hiyo silaha na tutaitaifisha. Tutaiweka kwenye kituo cha polisi, na pale taratibu za uteketezaji zitakapokuja, na si kwamba sisi tunazihitaji kwa ajili ya matumizi yetu, hapana. Zikitaifishwa zinaingia kwenye mpango wa uteketezaji, zitaenda kuteketezwa. Lakini tuna ile nyingine tunasema kwamba ni uzembe tu. Mtu ana silaha yake yuko nayo, lakini yuko anazunguka nayo mtaani na kuogofya watu wengine. Akifika kwenye baa, kitu cha kwanza ameshatoa ameweka pale juu.
Anachomoa. Watu wanaangalia.
Au amefika ofisini, basi ameingia mgeni tayari ameshaitoa ameweka hapa.
Au anaonesha tu koti amevaa koti anafunua tu.
Ehe. Kwa hiyo nayo pia tukipata taarifa tunaitaifisha. Na ndio maana tunawaomba wananchi, unapoona watu wanafanya vitendo vya namna hii, taratibu toa taarifa kwenye kituo au kwa viongozi. Ndio sema tunao viongozi watendaji wa vijiji, wa mitaa, tuna viongozi wa vitongoji, tuna vituo vya polisi. Sasa hivi tuna polisi kata mpaka kila kata. Toa taarifa kule. Huko umeshindwa, piga simu kwenye zile namba zetu za miito ya haraka kule, basi utapata nani? Utapata msaada kwamba iko wapi, wewe tupate, hata usipotaja jina lako tutaifanyia kazi hiyo taarifa. Ndio.
Umezungumzia swala la muhimu sana, maana unasikia tu mtaani kwamba jamaa ana mguu wa kuku. Taarifa zinasambaa tu, hata jamaa anakuambia hata wengine hata wanatesea huko mitaani, wanachukua hadi wake za watu kwa sababu tu mtu hawezi kujitetea, anajua fulani ana chuma, kwa hiyo watu wanakuwa wanagopeshwa na hali hiyo. Kwa hiyo ukigundulika kama umeshindwa kufanya matumizi bora kwa ajili ama utunzaji bora kwa silaha yako, ujue kwenye hatari ya kutaifishiwa hiyo silaha. Kuna matukio yamekuwa yakitokea ACP Milanzi majumbani katika miezi kama miwili iliyopita hivi, kutokea mkururo wa matukio hapo, nasikia wanafamilia, mume kamtwanga risasi mkewe, yani ili mradi tu mambo yamekuwa ni mengi hapa. Ili nalo linaingia humo ndani, mtu pale ndani, mtu ili umiliki silaha. Tunataka vigezo gani viwepo ili haya matukio yasiendelee kujitokeza siku za mbele?
Nilizungumza pale awali sifa zile za watu umilikaji wa silaha, lakini pia tunaona pia kwamba jamii itusaidie, wananchi watusaidie kwamba mnapoona au hata wewe mwanafamilia unapoona kwamba umefahamu humu kwenye mji wenu kuna mtu anamiliki silaha, lakini matendo yake ni mtu wa hasira za karibu, ni mtu mgomvi, na ndio maana wanapitishwa kwenye kamati za usalama za mtaa au kijiji, na lengo hasa ni kuweza kupata tabia za huyu mtu. Kama huyu mtu tabia zake ni za hovyo, huyu mtu ni mgomvi, huyu mtu ni mtata mtaani, kila siku tunasikia mke wake wanakuja hapa, wanakuja kusuluhishwa hapa kwa magomvi ya kupigana na kufanya nini, huyu mtu hafai kumilikishwa silaha. Kwa hiyo tuombe watendaji kule, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mitaa, kabla ya kumpitisha huyu mtu ambaye anakuja kuomba kumiliki silaha, hebu mfanye uchunguzi kidogo kumfahamu huyu mtu ni nani, tabia zake zikoje. Lakini kama mtu huyu ameoa au ana mume, pia ni muhimu pia kupata hata nani, kupata taarifa hata kwa hao wenza wake na wanafamilia kwamba tabia zikoje. Maana wakati mwingine tabia zingine zimejificha huko ndani. Huku nje ni mzee wa kanisa au ni mzee wa dini au ni mzee maarufu hapa nani, au ni mtu maarufu kwenye mtaa wetu na tunamuona tunasaidiana naye katika masuala mbalimbali, lakini inapofikia ndani
Anawaka moto.
ni mkuu wa ukatili. Basi sasa watu wa namna hiyo taarifa zao zikifika wajadiliwe vile ipasavyo.
Naam.
Yeah.
SP Milanzi, nina silaha yangu, ninataka kwenda safari, lakini ninaona hii safari sina haja ya kwenda na hii silaha.
Sinaweza kumwachia mke wangu pale nyumbani aiangalie angalie mpaka nitakaporudi ama?
Tena tunarudi kule wakati tunamiliki, kuna sehemu inakwambia kwamba hii silaha wewe unahitaji ya nini? Utasema ulinzi wangu binafsi moja, nataka kulinda mali zangu, utasema nataka kulinda sijui shamba, nataka kwenda kuwinda, vitu kama hivyo. Vyote hivyo utavitaja hizo sababu hasa zinazokufanya umiliki hiyo silaha. Sasa kama unaona unasafiri na safari yako itakuwa vigumu kuwa pamoja na silaha yako, ni vema ukaenda kuhifadhi silaha hii kwenye kituo cha polisi au kwenye ghala la silaha ambalo linatambulika na serikali, ili uende kwa usalama. Ukirejea unakuja kuhifadhi. Ndio.
Oh, kwa hiyo hakuna haja ya kumwachia mtu pale nyumbani, ikitokea kutokea mmiliki ndo unapata tabu.
Maana kuna juzi juzi tu kulikuwa na tukio moja, yuko huyu mama ana nyumba mbili na ana silaha, na bahati mbaya ndio tuliokuta kwamba ni wale wale ambao wanadhani kwamba silaha za waume zao ni za kwao pia. Maana mume alishafariki na wewe una hizo silaha bado umeendelea kuzishikilia. Halafu akaondoka kwenye hiyo nyumba akaenda kwenye nyumba nyingine, kwenda kulala kwenye nyumba nyingine, huku kamwacha kijana wa kazi. Kijana wa kazi kumbe alishaonaona kwamba pale kuna sefu liko pale. Kuna nini mle, akizani kwamba kuna mamilioni. Akaenda akalinyanyua, akaita vijana wenzio wakalinyanyua, wakaondoka nalo. Wameenda kule wakachukua silaha. Unaona sasa kwamba unasafiri una silaha nyuma, tena na silaha yenyewe ni haramu sasa. Kwa hiyo wananchi niwatake na niwaombe kwamba unapoona kwamba una safari ya muda mrefu, hata ikiwa ni ya siku moja tu, na una silaha ambayo uliiomba kwa ajili ya ulinzi wako mwenyewe, ulinzi wa mali zako, na wewe ndio mtumiaji, ipeleke hiyo silaha kwenye kituo cha polisi. Tunaipokea na kukuhifadhia, na mara moja utakuja kuichukua pale ambapo utakuwa uko tayari umesharudi kwenye safari yako. Kwa sababu tunahofia kwamba hiyo silaha yumkini inaweza ikaingia kwenye mikono ya watu ambao ni wabaya na ikaleta madhara makubwa. Silaha moja tu inaweza ikaharibu amani ya kitongoji chote hiki cha Mwenge. Kwa hiyo ni vema wahakikishe kwamba silaha hizi ambazo wanazimiliki kwa uhalali kabisa zinahifadhiwa sehemu salama zikiwa katika uangalizi wao wenyewe.
Naam. Naam. Tunatekeleza ya TBC1, tunazungumza na kamishna msaidizi wa polisi Renada Milanzi. Yeye ni mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa silaha na leseni. Ametupitisha kwenye zoezi zima la usalimishaji silaha kwa hiari, kwa silaha haramu kwa hiari kwa mwaka huu. Hebu tuweke kwenye msisitizo hapo vizuri. Kwa hiyo ukikutwa baada ya msako sasa, msako kuanza, ukikutwa unamiliki silaha, adhabu yake ni nini tena?
Ndio. Yaani tunasema hivi, makamanda wa polisi mikoa yote na vikosi vyake wataanza operation kabambe. Ukikutwa miaka 10 jela, faini milioni 15 au vyote kwa pamoja. Lakini hivi pia ni kukutwa tu, hatujajua hiyo silaha imefanya kitu gani. Lakini pia tukikagua tangu ingie kwenye mikono yako imefanya nini, hiyo nayo pia adhabu itaongezeka pale.
Hapana shaka mpaka tunapokuwa tunazungumza hapa kuna watu huko mapolini wako kwenye michakato ya kutengeneza magobole. Hebu sema na watengenezaji.
Kwanza, kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015, utengenezaji wa silaha ya aina yoyote ile, mpaka uwe na kibali ambacho kitapitishwa na kwa mujibu wa sheria ya ile ya udhibiti wa silaha za kivita ya mwaka 1991. Kibali chako kikishapitishwa kule ndipo utaruhusiwa kufanya hiyo kitu. Watakuangalia wewe ni nani, unafaa, una vifaa, hivyo vitu vyote vitapitishwa, utapekuliwa. Wakishakubali ndipo utapewa hicho kibali. Lakini so far bado Tanzania sijaona watu ambao wamekubaliwa kutengeneza silaha. Kwa hiyo wewe ambaye umeanzisha kiwanda chako bubu huko milimani, milima sijui ya Kobelo, sijui milima ya Udzungwa, huko Tanga, Tabora, hicho unachokifanya Ni uhujumu wa uchumi, na pia hiyo ni kama uhaini, na pia unakwenda kinyume na sheria ya nchi ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015, lakini pia unakwenda kinyume na sheria ile ya udhibiti wa silaha za kivita ya mwaka 1991. Kwa hiyo hicho unachokifanya acha, salimisha. Umepewa hii siku moja imebakia hapo kesho. Salimisha hiyo mitambo yako, salimisha ili ubaki salama na tuendelee kujenga nchi yetu hii. Mwisho wa siku vizazi vijavyo vije kufurahia haya ambayo tunayafanya leo hii.
Naam, ni usalimishaji huo wa silaha. Pengine sasa tutazame swala lingine. Wakati tunazungumza hayo, unaweza kuta kuna watu wanasema bwana, sisi tunamiliki gobole kwa mambo ya kimila. Yaani hayo aliyosema, pengine mtu anaona mbona mimi namiliki kimila, tunafanya kwa mambo ya kimila. Kuna mahali mtoto akizaliwa wa kiume inapigwa mashine moja juu, alafu labda mtu anakwenda kuoa inapigwa na mambo mengine yote ya kimila yanayozunguka humo ndani. Wazee wa kimila wanasema mbona sisi mbona nafanya mambo ya kimila?
Ni kweli Tanzania kama ambavyo nazungumza kwamba tuna mila nyingi tena mzuri tu, lakini pia kuna mila zingine ambazo tumeanza kuziona kwamba zinapitwa na wakati. Tunafahamu kuna mila nyingi ambazo tunazo na nyingine ni mzuri, zingine zina matatizo kidogo. Lakini si tuna sheria ya mwaka 2015 ya udhibiti wa silaha ambayo imeonyesha namna ya watu kumiliki silaha. Gobole hilo ambalo tunalizungumzia leo linaweza kutumia hata risasi hizi, risasi za shotgun. Kwa hiyo wanaweza kumiliki shotgun.
Okay.
Wanaweza kumiliki shotgun na wakafanyia mambo yao ya kimila. Wakafuata utaratibu ule, wakapitishwa kwenye kamati zao za vijiji, za usalama za vijiji, za kata, wilaya, mkoa. Na kwa umuhimu huo, maana mkoa, na ndio maana kwamba tunasema kwamba waanzie kule, hawa ndio wanafahamiana na wanafahamu mila za eneo lao. Kwa hiyo mtaa huu au kijiji hiki wataona kweli mila hii ni muhimu sana kwetu. Wakiona inafaa, watawapitisha. Watakwenda katika ngazi ya kata. Hivyo hivyo inakwenda mpaka katika ngazi ya mkoa, ambapo wenye viti wake pia ni wakuu wa wilaya, kwa mfano ngazi ya nani? Ya wilaya, ya mkoa, mkuu wa mkoa, wanafahamu na wanaheshimu mila za jamii zile ambazo wanazina. Wataona kuna umuhimu wa hili au hakuna umuhimu. Kwa hiyo wao mwisho wa siku watasema kwamba hawa wapate si gobole, shotgun au rifle.
Au rai.
Lakini tunaangalia kwamba je, hii silaha nani ambaye atakuwa anaitunza? Hivyo vyote vitaangaliwa. Na mwisho wa siku basi watapata umiliki ule wa kihalali na mila na desturi zitaendelea. Ndio.
Naam, tunatekeleza. Bado tuko pamoja nawe, tuko na mazungumzo na kamishna msaidizi wa polisi Lenada Milanzi. Yeye ni mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa silaha na leseni. Tumekuwa tukimulika zoezi la usalimishaji silaha haramu kwa hiari ambalo misho yake imekwisha fika tayari. Sasa tuzungumze. ACP Milanzi, mlifanya zoezi hili mkatoka ngazi ya taifa mkashuka mpaka kwenye maeneo ya mashinani tunasema, ili kufanya utekelezaji wake uwe rahisi. Pengine kwenu hili mnalionaje kama idara, ushirikishwaji huu wa pamoja, na mmekuwa mkisema kwamba jeshi la polisi ni mali ya wananchi?
Kwa kiasi kikubwa, kwanza wananchi wenyewe wamefurahia. Yaani wananchi walifurahi mno pale ambapo waliona ngazi ya taifa tumeshuka mpaka katika ngazi ya chini kabisa. Kuona kwamba kumbe polisi tunaweza tukachangamana nao na tukafanya kazi kwa pamoja. Kumbe hawatishi hivyo. Kumbe ni wa kwetu. Yaani kumbe ile dhana ya ushirikishwaji wa jamii tuliona inazaa matunda mno katika zoezi hili. Na tuipongeze pia kamisheni yetu ya ushirikishwaji wa jamii kwa kuweza kupeleka askari kata katika kila kata ya nchi hii Tanzania bara na visiwani, na hao tumesaidiana nao kushuka kule chini, kwa sababu wao ndio ambao walikuwa wanasaidia katika pia kuandaa ile mikutano katika maeneo yale ya chini ya mitaa na vijiji. Na hili linawezekana, si katika usalimishaji wa silaha hizi haramu ambazo tumefanya sasa hivi, Tumefanya kwa kipindi hiki ambacho kimemalizika. Lakini kumbe hata katika usalama wetu na katika kuhakikisha kwamba uhalifu unaisha katika nchi yetu, inawezekana tukiendelea kuimarisha ushirikiano huu, kwa sababu kaya ndio zinajua, kaya ndio zinazalisha watoto, familia. Familia hii ndio inamjua nani hapa mdokozi, na mdokozi huyu anavuka, anapata cheo, anakwenda mpaka anakuja kuwa jambazi sasa. Kwa hiyo kama tukiendelea kushirikishana hivi, kupeana taarifa, mwisho wa siku Tanzania bila uhalifu itawezekana. Ni jambo zuri sana.
Mwisho wa siku Tanzania bila uhalifu itawezekana. Na hili hapana, tumeshuhudia pia kule baada ya kufanya kipindi cha tunatekeleza Tabora, lakini pia hapa Singida kuna wazee kabisa walikuwa wanasema namna taarifa zilivyowafikia, lakini na ushirikiano waliopata ilikuwa ni jambo kwa kweli mnahitaji kongole kwa hilo. Kwa kitu kingine, sisi huwa ni watu wa kwenda sana na deadline, makataa. Makataa ya zoezi hili ilikuwa ni Oktoba 31. Kuna watu watajua hawa jamaa wataongeza muda. Kuna mtu alikuwa anasikilizia hivyo, labda anasikilizia anaona muda hauongezwi na alikuwa anajivutavuta. Pengine tunajua msako utakuwepo. Kutakuwa na jicho lolote la huruma kwa watu ambao wanasema mimi labda nimeshachelewa bana, nitawasilisha, nitasalimisha mwaka huu unaokuja zoezi likiwepo.
Kama ambavyo unajua mwaka 2021 msamaha huu ulitolewa kwa mwezi huu mmoja. Mwaka huu tukasema tuweke miezi miwili ili tutoe elimu na wananchi wasikie na wautumie huu muda kufanya usalimishaji huu ndani ya kipindi hiki ambacho kimetengwa. Kipindi hiki kimetengwa kwa mujibu wa sheria. Si kwamba jeshi la polisi ndio linaamua, serikali kupitia sheria ndio limeamua. Kwa hiyo hatuna muda wa nyongeza. Na muda huo umeshamalizika jana. Umeshamalizika. Kwa hiyo sasa kilichofuatia sasa ni tunakwenda sasa kuwasaka. Na mwananchi kama unamfahamu yeyote kwenye mtaa wako ana silaha hiyo haramu, we tupenyezee hizo taarifa kupitia viongozi wako wa mtaa au wa kitongoji, wa kijiji, zitatufikia, tutawashughulikia. Kwa sababu Analindwa.
Atalindwa mtoa taarifa?
Mtoa taarifa analindwa. Na siku zote tumekuwa tukiwalinda watoa taarifa wetu kwamba tunajua huyu ni wa muhimu na tunajua madhara ya kumfichua kwa jamii, kwa sababu wako wengine ambao wachache, wako baadhi wachache ambao bado wanadhani kwamba uhalifu ni mtaji, kumbe si mtaji. Kwa hiyo tutaendelea kuwalinda watoa taarifa wetu, tuendelee kushirikiana, tufichue. Operation ndio inaanza. Tutawakamata wale wote ambao wamezificha hizo silaha kwenye majumba yao, kwenye mashamba, kwenye migomba, kwenye mashimo ya vyoo, tunapita huko. Sasa kama bado unayo hiyo, weka mkao wa nani? Wa tahadhari, tunakuja.
Ni kama umewagopesha, kumbe hadi kwenye mashimo ya vyoo mnajua. Kumbe hadi kwenye mashimo ya vyoo. Taarifa ndio ikufikie hivyo mtazamaji, kwamba kama umeukosa huu muda ambao uliwekwa kwa miezi miwili, mwaka jana ilikuwa tu ni tangu Novemba mosi mpaka Novemba 30, lakini sasa hivi imekuwa ni miezi miwili ya kujitathmini na wewe kuweka, tunasema kuweka silaha chini. Sasa unazisalimisha, muda umekwisha hivyo. Na sasa kwa kumalizia, ACP Milanzi, mwito tu kwa Watanzania baada ya zoezi hili, mmeshuhudia wenyewe ushirikiano mliopata na wale ambao operation itakuja, mambo yatakavyokuwa, una nini cha kuambia Watanzania katikati ya utekelezaji wa zoezi hili lote mpaka linapokuwa limekwisha kamilika?
Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wetu, kwa kuweza kutoa fursa hii kwa wananchi, lakini kuweza kutoa rasilimali, vifaa na watu wa kuhakikisha kwamba kampeni hii inakwenda vizuri. Lakini niwashukuru pia wafadhili wetu, serikali ya Ujerumani, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, kituo chetu cha kinachodhibiti uzagaji wa silaha ndogo ndogo RECSA kilichoko pale Nairobi, lakini Jeshi la polisi kwa ujumla, wananchi wote, viongozi wa dini, wa siasa na wa serikali ambao tumeshirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba kampeni hii inakwenda vizuri na silaha zinarejeshwa kwenye mikono ya polisi, bila kuwasahau vyombo vya habari, waandishi, wapiga picha kule kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kuhakikisha kampeni hii inakwenda vizuri. Kwa hakika wamefanya kazi nzuri, tumefanya hii kazi kwa pamoja mpaka leo, mpaka jana imefikia tamati. Basi ni kwa uwezo wa kila mmoja, kila nafasi yake, kuona kwamba ustawi wa taifa hili ni jukumu lake. Na niwatake tu wananchi watambue tena kwamba usalama wa nchi hii utajengwa na kila mwananchi. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatuambia kwamba jukumu la usalama ni la kila mmoja wetu. Kwa hiyo tusizani kwamba kuna sehemu nyingine ambayo tunaweza kukimbilia iwapo usalama wa nchi utavurugwa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuhakikisha uhalifu unakuwa historia kwenye nchi yetu, silaha haramu zinakuwa historia kwenye nchi yetu, na mwisho wa siku tuweze kujenga taifa endelevu lenye maendeleo, ili hata vizazi vijavyo wazidi kujivunia uwepo wa taifa hili la Tanzania. Usalama ukiharibika, hata gorofa hili halitokuweko tena. Kanisani hutoweza kwenda, kwenye mkutano wa Injili hutoweza kwenda, kwenye mkutano wa siasa hutoweza kwenda, hutaweza kuoza, hutaweza kuwa na nafasi hiyo ulionayo sasa hivi. Kwa hiyo hili ni jukumu letu wote kama Watanzania, tusimame pamoja kuhakikisha kwamba usalama wa nchi yetu unaimarika, unaendelea kuwa imara kwa maendeleo endelevu ya taifa hili.
Naam. Sisi tuseme nini hapa katika Tunatekeleza? Tumetekeleza nawe kwa njia hiyo, tukizungumza kuhusiana na zoezi la usalimishaji silaha haramu kwa hiari ambalo limekwisha kukamilika, mwisho wake ikiwa ni Oktoba 31 mwaka huu 2022, na pana shaka kama ulivyojiunga nasi ukiondoka sasa hivi, naamini hata kama kulikuwa na ujinga kuhusu silaha unakusukasuka, na naamini ujinga huo umesukwasukwa na sasa una maarifa mapya kuhusiana na umiliki wa silaha halali na hatua ambazo unaweza kuzifuata sasa. Pengine ACP Milanzi, watu watatusubiri tena kuwasilisha mwaka 2023. Nikushukuru sana kwa kuja na kusema nasi.
Asante.
Naam, tumekuwa na kamishna msaidizi wa polisi Lenada Milanzi, yeye ni mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa silaha na leseni, akizungumza nasi hapa kwa kina. Nikushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi. Mimi ni Esero Mafuru, na kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Mwidini katika Tunatekeleza, na mwongozaji wa kipindi hiki ni Henry Mbilinyi. Ni washukuru pia wapiga picha wote waliofanikisha matangazo haya yanakufikia uzuri kabisa. Endelea kutazama TBC1 katika vipindi vingine vinavyofuata.